KTN Leo, mimi ni Suleiman Yeri, karibu. Mfanyabiashara Anne Njeri anayedaiwa kuagiza mafuta nchini ya thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 17 alikosa kufika mbele ya kamati ya kawi ya bunge la kitaifa akidai kuwa alikuwa anaugua. Kupitia kwa wakili wake Cliff Ombeta, Ann alisema kuwa hangeweza kufika kwenye mkutano huo kutokana na sababu ambazo alitaja hazingeepukika. Kulingana na mwenyekiti wa kamati ya kawi mbunge la kitaifa Vincent Kawaya, watafuatilia kuhakikisha kuwa anafafanua kuhusiana na mafuta hayo. Daniel Kariuki anaarifu zaidi.
Kala hapa ni mbaya.
Kamati ya Kawi kwenye bunge la kitaifa ilisubiri kwa hamu kufika kwa mfanyabiashara Anne Njeri ili kufafanua zaidi kuhusiana na uagizaji wa mafuta nchini, mafuta ambayo yamepandisha nyuzi joto za kisiasa nchini. Lakini Anne Njeri asionekane na badala yake barua kwa kamati hii kwamba hangeweza kufika.
It is with humble regret that our client, Ms. Anne Njeri Njoroge of Anne's Imports and Exports Enterprises Limited, will not be able to make it for the invitation to meet the Departmental Committee on Energy regarding the disputed oil consignment, as she is indisposed and immobile.
Kulingana na mawakili wa Njeri, mfanyabiashara huyo angefika kwenye kamati hiyo siku nyingine.
Do you have any supporting documents to support that she's unwell, or even a medical sheet to indicate that she was attended to by this particular doctor?
So therefore, the meeting again for the ministry stands adjourned until we get to this Anne Njeri and get to understand her particular position.
Njeri amekuwa kitovu cha nipe nikupe ya mafuta yenye thamani ya shilingi bilioni 17, akidai yeye ndiye mmiliki wa mafuta hayo, ingawa upande wa serikali umekuwa ukidai mafuta ni ya kampuni tofauti. Mbunge wa Mwala Vincent Kawaya kwa niaba ya kamati hii sasa amesema watachukua hatua iwapo atazidi kudinda kufika mbele ya kamati.
When we have matters of national interest, you are first invited to appear. Then if you continue making excuses, then you are compelled to appear.
Kumekuwa na ubishi mkali kuhusiana na umiliki wa mafuta haya, huku ufichuzi wa seneta wa Busia Okiya Omtatah ukidai serikali ilitoa fedha za uagizaji wa mafuta hayo. Kiongozi wa Azimio Raila Odinga amezidi kutoa msukumo wa kujiuzulu kwa mawaziri wawili Chirchir Wakawi na Njuguna Ndung'u wa fedha, akidai walihusika pakubwa. Daniel Kariuki, KTN News, Nairobi.
Majonzi yametanda kijiji cha Chemangaisa, kaunti ya Kericho baada ya wanaume wawili wa umri wa makamo kuzama maji kwenye